After story. Wakati mwingi watu wakikaa wanazungumzia sana uzuri na umaarufu wa visiwa vya Zanzibar. Unaweza jiuliza ni kwa nini, lakini ni muhimu kujua ni kwa nini. Zanzibar hapo awali wengi walijua kuwa ni kisiwa ambacho ni Unguja. Lakini kadri ya mchanganyiko wa watu pamoja na elimu tunayopatiwa, ndiyo wengi tunapata kujua kuwa Zanzibar ni visiwa na sio kisiwa. Ngoja nikujuze. Zanzibar ni visiwa viwili vikubwa vilivyopo pembezoni mwa nchi kubwa duniani, Tanzania. Hakika sio jambo geni kama nitasema kuwa hakuna Tanzania bila Zanzibar. Usijiulize kwa nini. Kama bado haujui, basi mimi nipo kwa ajili ya kukufunza. Mwaka 1994, hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akisaidiana na baba mkuu wa mapinduzi hayati Abedi Amani Karume walichanganya udongo kutoka visiwani Zanzibar na udongo kutoka Tanganyika na kupatikana nchi mashuhuri ya Tanzania. Hivyo jua kwamba bila Tanganyika na bila Zanzibar tusingekuwa na Jamhuri ya Watu wa Tanzania. Hivyo Zanzibar ni visiwa vya Tanzania. Unguja na Pemba ndiyo visiwa vikuu vyenye kujenga umoja unaoitwa Zanzibar. Ingawaje watu wengi wamezoea kuita Unguja ndiyo Zanzibar. Siyo mbaya, niko hapa kwa ajili ya kukufunza zaidi. Unguja ambayo wengi huita Zanzibar ndiyo kisiwa kikuu kati ya visiwa vya Tanzania vinavyojenga neno Zanzibar. Stone Town ni sehemu ya kisiwa cha Unguja ambayo inajulikana zaidi kihistoria kutokana na umaarufu wake wa kuwa kituo kikuu cha biashara na biashara ya utumwa kipindi kile cha utawala wa kisultani. Lakini pia sehemu ambayo ina misikiti mingi ya kihistoria pamoja na majengo ya zamani yenye kuupa mvuto kisiwa hiki cha Zanzibar. Ndani ya Stone Town kuna jengo la mwaka 1883 linalojulikana kama jengo la maajabu lenye mnara mkubwa wenye saa kubwa ya kihistoria. Ni jengo ambalo lilikuwa ndiyo jengo kuu la sultani kipindi cha utawala wake. Kwa upande mwingine, ndani ya kisiwa cha Pemba, sehemu maarufu zaidi ni Chake Chake, Mkoani pamoja na Wete. Kwa kiasi cha miaka 20,000 kumekuwepo na makazi ya binadamu katika visiwa vya Zanzibar. Visiwa hivyo ni sehemu ya kumbukumbu ya kihistoria ya ulimwengu wakati Wajemi wafanyabiashara walivyogundua na kuvifanya kuwa makao makuu kwa safari kati ya Mashariki ya Kati, India na Afrika. Katika kipindi cha karne ya tatu na ya nne, Wabantu walianza biashara na Waarabu waliofika Afrika ya Mashariki. Katika karne ya saba, Waarabu walifika Zanzibar kibiashara pamoja na kusambaza dini ya Uislamu. Waarabu ndiyo walioipa jina Zanzibar kutokana na maneno yao ya Kijemi Zinjibar, yani sehemu ya watu weusi. Lugha ya Kiswahili ilianza kutumika kiasi cha karne ya 13 ikitokana na mchanganyiko wa lugha ya Kiarabu na lugha za Kiafrika. Katika karne ya 16 Wareno walifika Zanzibar, lakini utawala wao ulifuatiwa na kutokuwepo utulivu. Lakini biashara ya utumwa iliwaweka watu pamoja. Waarabu kutoka Oman walichukua utawala Zanzibar katika karne ya 17 na Zanzibar ilikuwa makao makuu ya utawala wa Oman. Miaka 1820 hadi 1870 Zanzibar ilifaidi matunda mazuri ya kiuchumi na maendeleo yaliyosababishwa na utawala wa masultani na hivyo kupelekea kuenea kwa dini ya Kiislamu Zanzibar na kuwa na mwakilishi nchini Marekani. Mwaka 1885 kamisheni kutoka Uingereza na Ujerumani iliamua kuigawa Zanzibar kutoka katika utawala wa kisultani na ndiyo ulikuwa mwisho wa utawala wa kujitegemea kwa Zanzibar. Mnamo mwaka 1886 Sultani alikubali maridhiano Au makubaliano hayo. Mwaka 1890 Zanzibar ilikuwa chini ya uangalizi wa Waingereza rasmi, lakini uchaguzi wa mwanzo ulifanyika mwaka 1957 na miaka iliyofuata kukakuwepo fujo na machafuko kutoka kwa Waafrika na wanaodai uhuru dhidi ya utawala wa Kiarabu. Mwezi Disemba mwaka 1963 Waingereza waliipa uhuru Zanzibar chini ya Jumuiya ya Madola, na tarehe 12 Januari 1964 Zanzibar ilifanya mapinduzi katika utawala wa Sultani. Muda mchache baadaye iliungana na Tanganyika kuunda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa ujumla, mikoa mitano ya Tanzania ipo ndani ya visiwa vya Zanzibar, Unguja na Pemba. Zanzibar inatawaliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, SMZ. Zanzibar ina bunge lake linaloitwa Baraza la Wawakilishi wa Zanzibar lenye wabunge 50 wanaochaguliwa kwa muda wa miaka 5. Mji mkuu na makao makuu ya serikali ni jiji la Zanzibar ambalo lipo kisiwani Unguja, na mji mkuu wa kisiwa cha Pemba ni Chake Chake. Jamhuri ya Watu wa Zanzibar ilianzishwa baada ya mapinduzi ya 1964 yaliyomaliza usultani wa Zanzibar. Rais wa kwanza alikuwa ni Abeid Amani Karume hadi mwaka 1972. Alifuatiwa na Aboud Jumbe mwaka 1972 hadi 1984. Rais wa tatu aliyemfuata alikuwa ni Ali Hassan Mwinyi mwaka 1984 hadi 1995. Rais Amani Abeid Karume alifuatia na baadaye kupokelewa kiti hicho na Rais Ali Mohamed Shein, lakini kwa sasa inaongozwa na Rais Hussein Ali Mwinyi ambaye ni mtoto wa aliyekuwa rais wa Zanzibar Ali Hussein Mwinyi. Watu wa Zanzibar ni wa asili mbalimbali, hasa watu wa asili ya Afrika, Bantu, yakiwemo makabila ya Wahamidu na Watumbatu, halafu wa Asia, awali kutoka India na nchi za Kiarabu. Dini ya Uislamu ina kiasi cha 97 asilimia za wananchi wote. Waliobaki ni hasa Wakristo. Kulikuwa na Wahindu, lakini na wao walikimbia nchi au kuuawa wakati wa mapinduzi ya mwaka 1964. Kwa wakati huo kulikuwa na misikiti 51 ambayo waadhini wake hugongana wakati wa maombi, pamoja na mahekalu ya Uhindu sita na makanisa kadhaa yakiwemo kanisa kuu Katoliki lenye umaarufu wa minara miwili na kanisa kuu la Anglikana katika mji wa Zanzibar, Stone Town. Anglikana ni maarufu kwa sababu lilijengwa katika mahali pa soko la watumwa lililofungwa, altare ikiwa imejengwa juu ya nafasi ya mti wa kuwafunga watumwa walioadhibiwa kwa viboko, na batizio kuwa mahali walipotupwa watoto watumwa ambao hawakuuzwa pamoja na mama zao. Hata hivyo, makanisa kadhaa yalichomwa moto katika miaka 2005 hadi 2015. Wastani wa mapato ya kila mwaka ni US dola 250, na ukweli ni kwamba karibu nusu ya wakazi wanaishi chini ya mstari wa umaskini. Lakini kuna tofauti kubwa katika kiwango cha maisha kati ya wakazi wa Pemba na Unguja, tena kati ya wakazi wa miji na vijijini. Hilo ni kwa sababu ya viongozi kutoonyesha mori katika kutatua matatizo au kuweka mbinu za kuleta maendeleo, badala yake kuongelea na kujadili siasa kwa muda mwingi. Zanzibar ni nchi yenye matumaini katika uchumi wake, lakini kutokana na migogoro ya kisiasa imekuwa katika hali duni kabisa. Usichokijua ni kwamba Zanzibar ni nchi moja kati ya zote zilizobahatika kupata marais kutoka familia moja, akiwemo hayati Abeid Amani Karume ambaye alipata mrithi wa nafasi hiyo kupitia mwanaye Amani Abeid Karume, lakini pia Mzee Ali Hassan Mwinyi ambaye amepata mrithi wake kwenye kiti hicho cha uraisi kupitia mwanaye Hussein Ali Mwinyi ambaye ndiye rais wa sasa na tegemeo la wananchi wa Zanzibar, wakitegemea maendeleo makubwa zaidi ya kiuchumi katika utawala wake. Usiache kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu na simulizi zetu zote.
Lakini pia usisahau kulike na kucomment kwenye video zetu, na kwa upendo na maendeleo zaidi usiache kushare taarifa zetu. Hakika mambo ni moto. Usiache kufuatilia kujua mengine zaidi kuhusu Zanzibar. Kutoka studio za African Talented ni J Kaburu, AFTAtv, we talented.